Baadhi ya watu, kwa maana kwamba kuna mahasidi, mtu ambaye yeye hahitaji ufanikiwa hata siku moja. Ndio Allah akasema wa min sharri hasidin idha hasada, na shari za hasidi anapokuhusudi. Sawa. Kwa hivyo yule hasidi anapokusudi ili asikuone, so, yeye akitaka kufanya husda mpaka akuone, ili sasa asikuone, sasa ili husda zake zote zisambaratike. Ndio hizo sasa, kwanza hawezi kukuona. Wanafiki ni watu ambao unatembea nao kabisa, unakula nao kabisa, lakini yeye ni mnafiki kwa maana hakupendelei vizuri. Umeelewana vizuri? Hao ndio wanafiki, lakini unakula nao, hawajidhihirishi kwako, lakini ukifika nje wanakwenda kukutangaza mambo mabaya. Na Allah anasema innal munafikina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika bonde la mwisho kabisa katika moto. Kwa hivyo katika makao ya mwisho katika moto ndio hao wanafiki watakaokuwa. Aadda Allahu munafikina wal munafikati adhaban alima, Mwenyezi Mungu amewaandalia wanafiki wa kiume, wanafiki wa kike adhabu iliyokuwa nzito. Lakini pia maadui, sawa, maadui. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamteremsha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya ayyuhal nabii, sawa. Maana yake ya kwanza ameanza ya ayyuhalladhina amanu, sawa, enyi mlioamini, msiwafanye maadui zenu na maadui wangu kuwa ni wapenzi mbele ya Mwenyezi Mungu, sawa. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum, sawa, msiwafanye maadui wangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala na maadui wenu, maana mwanadamu ana maadui pia. Usikae ukasema mimi sina adui, hakuna hicho kitu hakipo. Maadui lazima watakuwepo na hawatakupendelea vizuri. Kwa hivyo wasije wakakuona. Sasa utafanyaje? Sawa ndugu yangu, hapa nasema katika kitabu hiki utaandika Suratul Alam Tara mara tatu, utaandika. Sasa katika kuandika hapa kuna elimu yake. Hii elimu ya kuandika nishaifundisha, ukitazama vizuri masomo yangu nyuma utaijua namna gani nimefundisha namna ya kuweza kuandika. Lakini pia katika kuandika, mtu sije tu ukachukua karatasi yako safari yako unaandika tu, hapana. Kuna dua kabla ya kuanza kuandika, kuna dua za kusoma, kuna tahasin, kuna kufukuza masarfu umari. Ukiondoka katika sarfu umari ndio unakuja katika kipengele, kuna dua maalum ambayo unasoma kabla ya kuandika. Ukishasoma hiyo dua ndio unachukua karatasi yako, kalamu yako, ndio unaanza kuandika, ndio unapata majibu pale ulipoandika. Hata alhamdu tukiandika unakuta majibu yanakuja kwa haraka, lakini tu kuandika andika tu kama kuandika andika, ndugu yangu, unaweza ukasema ni watapeli, wala hakuna kitu chochote utakachokipata biidhnillah. Kwa hivyo kuandika pia kuna elimu yake, usije tu kaandika andika sana ndugu yangu. Na hizo elimu tutakuja tutafundisha moja hadi nyingine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa baada ya kuandika suratu Alam Nashrah tatu na suratul Wailu, sawa, wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla, mara ngapi hizo utaiandika yote full pia mara tatu. Maana yake unaandika Alam Tara yote mara tatu na Wailu likulli mara tatu. Sasa utazikunja sasa hapo, hiyo ndio inakuwa azma. Azma unazikunja. Baada ya kuzikunja sasa unaziweka mfukoni. Sasa unakuwa unatembea nayo the place where we go, sehemu popote pale unapokwenda unakuwa unatembea nayo. Sasa baada ya kutembea nayo ndio utaona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokujalia. Lakini usikose kitu kimoja, maana yake baada ya kuandika illa ibtigha wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda, huku mwisho mwisho anasema Allahumma ya man kafa Muhammad a'dai wa kafa Ayyub al-balai wa kafa Musa kaidi Fir'auna aduwihi wa kafa Ibrahima kaida Namrudha wa kafa Yaqub wa dhahabu hidhnahu huznahu wa kafa Yusuf sharri saidati saidina sadanahu wa kafa Isa sharra a'daihi warafa'ahu as'aluka bihaqqi al-asma'ika al-karimi al-azimi wa bihaqqi kalimatihim kalimatim atammat an takfiya min alaki alayhi hadha al-kitab min sharri auladi al-adama wa banati al-hawai wa kulli ma yuriduhu bihi su'u. Allahumma sad anhu masalikahum wa atba' ala qulubihim wa asma'ihim wa absarihim wa akhfih anhum innaka taf'alu ma tasha'u wa turidu Ya Allah fasayakfikumullahu wa huwa samiul alim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Baada ya kuandika hivi ndio unaweka mfukoni hapo tayari, sawa, imeshakamilika kazi yako. Sasa yule ambaye sasa anajiona yeye bingwa wa kuroga akuroga, yule ambaye anajiona yeye bingwa wa kusema vibaya akufanye, atajijutia mwenyewe. Maana yake kama hajafunzwa na mama yake mzazi atafunzwa na ulimwengu. Naam, biidhnillah, haya ni masomo madogo tumeyatoa yenye faida kubwa kubwa kabisa biidhnillah. Kitabu chetu cha leo ambacho tulichotumia kimetafsiriwa, lakini maana yake kuna kitabu ambacho kinaitwa Yasinu Dua Yasinu Jibrili, alafu akaweka na Dua Yasinu Albari lidaf'i albalai wal amrad wasihri wal jinn. Sasa hapa hiki ni kitabu kikubwa na kina mambo mengi, yaani zipo dua ambazo za hatari humu ndani, lakini sasa tumia katika njia ambazo ni halali, usitumie katika njia za haramu, kwa maana wewe mwenyewe unaweza ukaharibikiwa mambo yako. Kwa hivyo inshallah hizi dua ambazo nimekufahamisha, hata wakikusanyika maadui 1000 hawawezi kufanya chochote.